Leo tulikuwa na zoezi la kukabidhiana vifaa kwa ajili ya mafunzo ya wakulima wa mwani. Zoezi hili ni endelevu ambalo lilianza kwanza kwa kuwapatia mafunzo hawa ambao tumewakabidhi leo hapo kabla, hasa kwenye utaratibu wa tunasema njia mpya ya upandaji wa mwani tunaita kamati ya chini.
Nilivyosema, mradi huu umedhaminiwa na programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi ambayo ni FDP. Katika mwongozo huu tuliowapa leo, tumewaita ili waje kuwapa mwongozo ili wakaanze kazi ya kutoa elimu kwa wakulima wenzi wao, na tumeona pale tumewapa vifaa katika mafunzo hayo. Baadaye watengeneze shamba darasa ambalo litakuwa ni shamba la mfano kwa wakulima wengine watakapokuja kuona.
Tunashukuru sana leo hii kuitwa hapa katika idara hii ya uvuvi kupitia uchumi wa buluu kuja kukabidhiwa vifaa ambavyo tulipata mafunzo kupitia mradi wa IFAD, na mafunzo hayo yametusababisha kwamba tuondokane na kilimo cha uzoefu tulichokizoea cha moja sikio moja na kulima kilimo cha masikio mawili. Kwa hiyo mimi kama mkufunzi nilopata mafunzo hayo na uwezo wa kufundisha watu hata 200, lakini iwapo na wao wafundishwaji watakuwa wako tayari kufundishwa. Na tunashukuru kupewa vifaa hivi na tukavipokea ili kwenda kuvifanyia kazi.
Miongoni mwa mambo ambayo kwa nimefaidika kupitia kilimo hichi, kwanza kuzalisha kwa asilimia kubwa, imenipelekea mimi kuweza kukabili majukumu yangu kwa asilimia 47. Then mwanzo nilikuwa natumilia kama asilimia 20 kwa sababu ilikuwa sio mwani ambao unaleta guarantee kunimalizia baadhi ya harakati zangu, lakini ni mwanzo tu nimepata mafunzo na nimeona asilimia kubwa imeongezeka katika kupata faida kwa hichi kilimo cha mwani wa kisasa ambao kwa umeingia. Kwa hiyo natumai na mwenzangu pindi ataweza kunifuata kama mimi ninavyokuwa nafanya, anaweza akafaidika zaidi.